Wa Ta'ala, tukakumbushana mawili matatu tunayoyajua, maana hakuna jipya litakalozuka hapa isipokuwa kukumbushana ni ibada muhimu, kama Allah alivyosema, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u lmuminin. Kamwambia Allah mtume wake kuwa unawakumbusha watu, kwa sababu kukumbusha kuna manufaa kwa waumini. Na kinachotukusanya kwenye nyumba hizi aghlabu ni hiyo sifa ya imani na si chinginecho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie katika wakati wetu huu tunao hapa. Ndugu zangu katika imani, sisi ni Waislamu. Uislamu ni mwenendo wa maisha, ni dini ambayo inatoka kwa Mola Muumba, anaelekeza namna gani yeye kataka watu kuishi. Watu wana Mungu wao. Dina inda Allahi lislam, hakika ya dini inayokubalika mbele ya Allah pamoja na dini zote nyingi zilizoko duniani, dini mbele ya Allah ni moja tu, ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira lislami dina falan yuqbala minhu, na mtu yoyote atakayejichagulia dini isiyokuwa Uislamu hatokubaliwa. Yani unayoyafanya nje ya Uislamu hayawi ibada, hayawi amali njema, hayawezi kustahiki kulipwa wewe siku ya malipo. Waman yabtaghi ghaira lislami dina, na mtu yoyote atakayejichagulia mwenendo wa maisha usiokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa kwenye huo mwenendo atakaokwenda. Kwa hiyo kwa sisi Waislamu tunajua maisha ni safari ndefu, yanaanza ulipoumbwa tumboni kwa mama. Baada ya kuumbwa mwili wako ukapewa roho, ukawa kiumbe hai. Baada ya kuwa hai uliishi aina fulani ya maisha tumboni kwa mama, lakini kwa sababu kukaa pale, maisha ya pale ni ya muda, muda ukifika unaondoka, na unaondoka pale kwa kuzaliwa, ukaja duniani kitoto kichanga. Lakini ndio wewe hivi unavyojiona sasa hivi, ndio tunakumbushana, unatoka huko. Kila mtu hapa anajua babake na mamake, anaijua na tarehe yake ya kuzaliwa. Ulianzia hapo. Kwa hiyo uliishi maisha fulani pale tumboni kwa mama. Baada ya kuwa hai, ulikuwa unakula, unakunywa, unavuta pumzi, unakwenda haja, ni kiumbe kamili, uko hai. Muda wako wa kuishi pale ulipomalizika ukatoka, tunasema ulizaliwa. Baada ya kuzaliwa ukaja kwenye uso wa ardhi hapa, bado unaendelea kuishi. Wengine umri wao mfupi wanakufa kule kule tumboni kwa mama, na wengine baada ya kutoka ndo wanafariki. Mie na wewe tumepewa bado muda, tumepita stage ya utoto, tumekuwa mabarobaro, mabalehe, sasa hivi tunaitwa babu, wengine mnaitwa baba, wengine hamjaoa bado, mpo juu ya ardhi.
Na hapa napo ni mahala pa muda tu, muda wa hapa utaisha. Ukiisha muda wa hapa, na hapa unaondoka. Njia ya kuondokea hapa ni kifo, unafariki. Kufa sio mwisho wa safari, bado safari yako inaendelea. Kwa hiyo utakuwa umeondoka marhalatu dunia, unakwenda barzakh, unaanza marhalatul qiyama. Na hatujui kwa kweli hapa barzakhi tutakaa miaka mingapi, na huenda hapa ndo panapo muda mrefu zaidi, ukitoa huo muda wa milele usiokuwa na mwisho. Tumboni kwa mama ulikaa miezi 9, ulipotoka kuja hapa wengine wanafika miaka 55 anarejesha namba, wengine wanafika 60, 70 wanaondoka. Wachache wanaofika miaka 100 tena hao dunia itawaona ni maajabu, watawekwa kwenye Guinness Book of World Records na miaka 100, ana miaka 150, maajabu yatokea. Lakini unaondoka, muda ukisha unaondoka. Ukiondoka hapa duniani, unaondoka na rekodi yako ya kila ulichokifanya tangu umekuja ukafikia ule umri wa taklifu, bali una akili, rekodi ya uliyoyafanya yote, maneno yako, vitendo vyako, mikakati yako, unaenda navyo huko barzakh. Unasubiri muda wa maisha ya barzakhi uishe, uondoke hapo, twende kwenye stage nyingine. Ndio hiyo sasa kiyama. Kiyama unaenda kufanyiwa majumuisho, tathmini na hisabu ya kazi zako, mambo uliyoyafanya tangu ulipobalehe mpaka siku uliyokufa. Rekodi hiyo ndio itaamua wewe ni katika watu wa kulia au wewe ni katika watu wa kushoto, aidha uende peponi au uende motoni. Baada ya hukumu hapa, huko tena ndo kuna maisha ya milele. Yatakuwa maisha yako mazuri ukiyatengeneza hapa, au yatakuwa maisha yako mabaya ukiyaharibu hapa. Watu wa falsafa, wasomi wa Kiislamu wanasema khuliqa al-insanu lilabad, mwanadamu ni kiumbe ambaye kaumbwa atabaki milele. Maadam kashaumbwa yupo na hatotoweka tena. Wa innama alana yuathiruhu atwarun, lakini sasa hivi mwanadamu anaathiriwa na zile steps anazopita. Kakaa tumboni kwa mama, muda umepita, katoka. Kakaa kwenye dunia, muda ukiisha, anaondoka. Anakaa kaburini, muda utaisha wa kukaa hapo, atatoka. Atahukumiwa kwa alichokifanya. Halafu baada ya hukumu ndo aidha atakwenda kwenye maisha yake ya milele peponi, au atakwenda maisha yake ya milele motoni. Hawaumbwi watu wengine wa kwenda huko kwenye pepo na moto, ni sisi sisi kama tulivyo, na ni miili hii hii, haiumbwi miili mipya. Yote yana uthibitisho wake katika Qur'ani. Katika sura ya 50 kuanzia aya ya kwanza, Suratu Qaf, Allah ameanza kwa kuiapia herufi ya Qaf. Qaf wal Qur'anul Majid. Naiapia Qaf na naiapia Qur'ani tukufu. Bal ajibu an jaahum mundhirun minhum, lakini hawa watu wanashangaa, wanastaajabu sana watu duniani, nimewatumia mjumbe awaonye binadamu kama wao.
Wanasema au walisema na wanasema wa sasa na watasema wanaokuja, abaatha Allahu bashara rasula. Tunajua Mungu yupo, the creator, lakini akatume mjumbe mtu kama sisi. Tunamjua historia yake, wazee wake, ana hadhi gani yeye ya kuwa mkubwa mtukufu kuliko sote sisi. Watu wameshangaa kwamba Allah amemteua mmoja kati yao akampa hadhi hii ya kuwa ni kiongozi wa umma. Waqala alkafiruna hadha shay'un ajib, na makafiri wanasema katika kushangaa kwao, hili jambo la ajabu kweli. Jambo la ajabu lipi analolisema huyu mtume aliyetumwa kwao? Wanamuona kaja na kituko, wanastaajabu watu, wanasema aidha mitna wa kunna turaba, hivyo sisi tufe halafu tubadilike tuwe udongo. Maana ukishakufa ukazikwa kwenye udongo, kwa wanaozikwa wengine wanachomana moto, wengine wanakufa kwenye milipuko tu ya ajabu vitani huko, wengine wanapotea kwenye vina vya bahari, hawaonekani hata maiti zao. Lakini akipotea baharini, akiungua moto, akizikwa kaburini, watu wanajudge kwamba huyu anapita katika decaying process, ataoza au kapotea porini, kaliwa na wanyama, kapotea kabisa. Hata mifupa nayo ikikaa ardhini muda mrefu inaliwa na udongo, inapotea. Sasa kwa akili ya kibinadamu na taaluma yake aliyosoma, anajiridhisha kwamba aliyepita kwenye hatua hii hapatikani tena. Aidha mitna wa kunna turaba, hivyo sisi tufe na tubakie kuwa ni udongo, yani mwili wetu, nyama na mifupa imepotea ndani ya udongo. Alafu watuambia tutarudi, tujielewe, tukumbushwe tuliyoyafanya. Wanastaajabu na kusema dhalika raj'un ba'id, kurejea huku anapokusema huyo anayejiita mtume kuko mbali kabisa na uwezekano, ni jambo lisilowezekana, mustahili. Allah akajibu kwa kusema qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, kwa hakika tunajua kile kinachopunguzwa na ardhi kutoka kwenye miili yao. Ukishazikwa pale kwenye udongo, inapofanyika ile decaying process, ile ni taaluma Allah anayo, anaifahamu, anajua kinachofanyika pale. Yani mwili mzima umezikwa pale. Labda nirudi nyuma kidogo. Ulipoumbwa tumboni kwa mama, palipatikana sababu ndogo sana ya kuumbwa kwako. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Hivi mwanadamu anadhani kaletwa hapa aachwe afuate akili yake, asipewe maelekezo, awe hana mchunga, kwa sababu kasoma basi elimu yake inatosha, ajiongoze mwenyewe. Anafikiria kaachwa hivyo bila ya maelekezo? Hapana. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, kwani huyu chanzo chake si alikuwa tone ndogo sana ya manii yaliyomiminwa kwenye fuko la uzazi la mama, na yale maji ya uzazi yanayotoka kwa mwanamume kuingia kwa mwanamke, sio yote yale kuwa ndo yanaumbiwa mtoto. Yaani ni seli moja isiyowezekana kuonekanwa kwa jicho hili la kawaida, Hiyo ndo sperm, ndo mbegu ile. Mwanamume akitoa akashusha kwenye womb la mama, zinatoka millions kwa wakati mmoja. Ni moja tu au mbili zitakuwa usikie pacha, na ziwe nane. Maana inatokea katika rekodi ya dunia, mama mmoja anazaa mimba moja ya watoto wanane, imeshatokea kama wanavyozaa baadhi ya wanyama kama mbwa, watoto wengi anazaa kwa pamoja. Lakini iwe wanane mama huyu kazaa, itakuwa ni mbegu nane, ni sperms nane zimeingia kwenye ovum kwa wakati mmoja, wakatengenezwa watoto pacha. Lakini walioingia aliyotoa baba ni wengi zaidi ya hapo. Mbegu ile haina mfupa, yameitwa ni maji, maun mahinun, maji, haina nywele. Rangi yake watu wote, kabila zote, rangi ya maji yale inafanana. Nutfa min maniyi yumna, tone ndogo la manii yaliyoingizwa kwenye mfuko wa uzazi ndo sababu ya kuumbwa kiumbe. Thumma kana alaqatan, kutoka stage ya kuwa manii ikageuka kuwa ni tone la damu. Yale manii yenyewe yanageuka kuwa damu baada ya muda wa siku kama 40. Alafu damu inakaa siku 40 kuwa damu, lakini inakuwa kuna process wenyewe kitaalamu wanaita ni mitosis na meiosis. Zinapatikana cell division, ilikuwa moja inapanuka, alafu inajigawa zinakuwa mbili, alafu hizi mbili kila moja inapanuka zinajigawa zinakuwa nne, mbili hizi na mbili hizi zinakuwa nne, nne hizi zikijigawa utapata nne mara mbili nane. Lile tone linakuwa kwa utaratibu huo. Kwa hiyo inageuka kutoka sperm baada ya siku 40 inageuka kuwa ni damu. Damu ile inaendelea kukua, baada ya siku 40 inageuka kuwa nyama. Nyama ile baada ya siku 40 inageuka kuwa mfupa, yote ile nyama inageuka kuwa mfupa. Alafu huu mfupa ndo juu yake unavalishwa nyama nyingine na unakuwa shaped. Inapatikana kichwa, mikono, miguu, tumbo. Tena ndani ya mwili huu mnafanywa kazi za ajabu kabisa, huwezi kukadiria. Kiumbe chenyewe kidogo kinaumbwa kizani, hakuna taa huko. Anayefanya hizo kazi humuoni, lakini accuracy ya hali ya juu inapatikana. Akawekewa macho yake, nyusi, kope, akawekewa mishipa nyembamba kabisa ya hisia, mishipa nyembamba kabisa ya kusafirishia vitu vimiminika, ukawekewa blood vessels, lymphatic vessels, neurons na kila kitu kikapangiliwa vizuri kabisa. Hata ule utumbo sio bofu bofu tu, ule utumbo ulivyosukwasukwa umewekwa kimahesabu, na kila mwinuko na muinamo una kazi yake. Yaani akikupiga mtu akipangua ule mpangilio wa utumbo tu anakuua, au utakosa raha, utapata maumivu makali. Vile ulivyosetiwa ni kazi imefanywa kizani, ukaumbwa weye mpaka ukakamilika kizani kabisa. Alafu ukizaliwa watu wanafurahi, kitoto kimekuja kizuri, wanapenda wenyewe kukibimbabimba, hata hawaifahamu kazi iliyofanyika mpaka akakamilika huyo. Na bahati mbaya hata kushukuru wanashindwa. Alam yakun nutfatan, huyu mtu anayejivuna leo, anayeambiwa maneno akakana akasema si kweli, haiwezekani, kwani yeye haangalii historia yake? Si alikuwa tone tu la manii, halina mfupa, halina nywele, halina akili, halina chochote. Yumna likawekwa kwenye sehemu ya uzazi, likarekebishwa, likatengenezwa mpaka akawa mtu. Tena hajakamilika, kaja mdogo, hana akili, hana maarifa, hajui chochote.
Faja'ala minhu zawjayn, aina rangi ya manii ndo ile ile, lakini Allah akaumba kutokana na hii mbegu moja akaifanya itoe aina mbili za watu, adhakara wal untha. Anaweza akawa mwanamme au anaweza akawa mwanamke. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, aliyemuumba binadamu mjanja mwenye akili kutoka kwenye sababu hii, munafikiria hawezi kumhuisha huyu mtu baada ya kufa kwake? Yaani kabla hajakuwepo, sababu ya kupatikana kwake ndo hii. Katengenezwa we mpaka kawa mtu, kaja hapa kasoma, akawa na maarifa mzuri, ana akili, ana miradi tele, anaweza kukabili akakuuliza, wewe unajua mimi nani? Mwambie sikujui. Lakini je, huyu keshafika hapa duniani, keshayafanya aliyoyafanya mengi tu, kamiliki alivyomiliki, katumia alivyotumia, alafu muda ulipofika kabadilishiwa tu position, katoka juu ya uso wa ardhi anakwenda kwenye mazingira mengine. Hivi unakadiria aliyemtoa kwenye sababu dhaifu, tonge ndogo ya manii, akamfanya mtu kamili. Sasa hivi mtu kamili keshapatikana, kamlaza akamrejesha ardhini, unafikiria ndo kumfufua atashindwa? Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, aliyefanya kazi ya kumuumba huyu mtu mwanzo, mnamkadiria kuwa hawezi kumfufua baada ya kufa? Kwa hiyo kufa ni step moja miongoni mwa steps anazopita binadamu. Alikuwa tumboni, katoka, kaja hapa, kapita changes mbalimbali, kawa mtu mzima mpaka umri umeisha, kafa, kazikwa ardhini. Ardhini hajapotea bado, ndo mahala pake pazuri pa kumhifadhi, na in fact ndiyo asili ya umbile lake, anatoka huko huko ardhini. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na ardhi ndo nimekuumbeni. Ukikamilika muda niliyopanga mkae hapa, nitakufisheni, nikurejesheni kwenye ardhi, na ukifika muda niliyopanga wa kukaa ardhini, nitakutoeni tena mara nyingine. Kwa hiyo hawaumbwi watu wapya, ni kurejeshwa hawa hawa vile vile walivyokuwa, na watajikumbuka nini walifanya. Nimenukuu aya chache za kwanza za sura ya 50, lakini jawabu ya mshangao wa watu, aidha mitna wa kunna turaba, hivyo sisi tufe halafu turejee kuwa udongo, tuoze kwenye udongo, utuambie tutarudi tena, nani ataturejesha? Tutapatikanwa vipi? Dhalika raj'un ba'id, huko kurejea kuliko mbali na uwezekano. Yani haiwezekani, haiwezekani, watu wanakadiria. Jawabu yake ni kwenye sura hiyo hiyo ya 50 kwenye aya zake za mwisho. Kaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie hawa watu wanaoshangaa shangaa, fastami' yawma yunadi munadi min makanin qarib, tega sikio usikie siku atakapokuja kuita muhitaji kutoka mahala sio mbali. Na hapa napo kitaalamu pana maajabu sana, wakati hauniruhusu kuyachanganua haya maajabu yaliyopo na kwenda kwenye nilichokusudia kusema. Fastami' yauma yunadi almunadi, wewe subiri tu uje usikie Siku atakapoita muhitaji, min makanin qarib, kutoka mahala karibu, sio mbali, kutoka hapa ardhini mpaka Baitul Maamuri. Allah ametupigia hesabu za kiakili kwa kusema masafa yake anaweza kusafiri mtumishi wa Allah malaika siku moja kutoka Baitul Maamur kuja ardhini na kutoka ardhini kwenda Baitul Maamur anatumia siku moja, lakini siku hiyo kana miqdaru alfa sanati mimma ta'udun. Tuko kwenye aya ya 5 ya suratu Sajda, Alif Lam Mim Sajda. Anasafiri malaika kuja kutekeleza majukumu aliyopewa hapa ardhini, kutoka Baitul Maamur kuja ardhini, na anaweza kusafiri kutoka ardhini kwenda kwenye Baitul Maamur kwa siku moja hiyo hiyo kama hiyo. Makadirio ya hiyo siku anayosafiri yeye kwa hesabu zenu hapa duniani ni kama miaka 1000 mnayohesabu nyinyi. Yaani mie na wewe tukiambiwa twende huko Baitul Maamur kwa kutumia nyenzo ambazo tunazimiliki, vifaa vya kwenda anga za juu, tunaweza tukatumia miaka 1000 ndo tufike. Lakini Allah kaumba viumbe wanasafiri masafa marefu kwa muda mfupi. Hiyo ni hesabu ya kukadiriwa. Wakati huo hatukuwa na vipimo vya kisasa, metric system za kilomita, meters na nini. Alikuwa anatumia hesabu zilizokuwa zinatumika na akili za watu kwa wakati huo. Kama wewe utakwenda utatumia miaka 1000 mnayohesabu nyinyi. Lakini pia kwenye Suratul Maarij, sala sailun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanati mimma ta'udun. Ta'ruju almalaika, wanapanda malaika. In fact ni kutoka Baitul Maamur kwenda kwenye Arshur Rahman. Ile ya kwanza ni kutoka Baitul Maamur kuja hapa ardhini, ni karibu kidogo, ni miaka 1000. Kutoka Baitul Maamur ni kama ofisi au kituo chao cha kazi, wanapewa majukumu, fanyeni hivi, tekelezeni hili, nendeni wapi. Kutoka Baitul Maamur kwenda mpaka kwenye Arshi ya Rahman wanatumia siku moja yenye ukubwa wa kiasi cha miaka 50,000 mnayohesabu nyinyi. Alfa sanatin, 50,000 sana, miaka 50,000. Kwamba kutoka hapo Baitul Maamur mpaka kwenye arshi ni mbali zaidi. Lakini agizo litoke kwenye Lauhil Mahfuz ambako ndo kwenye arshi ya Rahman, halafu wapewe watekelezaji, lifanyiwe kazi hapa ardhini. Mwenye kutoa maagizo Allah anasema ni mahala karibu sana, sio mbali. Mnanifahamu? Anapewa agizo malaika kwa kupuliza hilo baragumu. Agizo linatoka kwenye Lauhil Mahfuz, na akisha kupewa agizo atalifanyia kazi muhusika, atalipuliza baragumu. Sauti itakayotoka hapo inafika ulimwengu mzima, mbinguni kote na ardhini hapa kote. Lakini Allah anasema fastamia yawma yunadi munadi min makanin qarib, Sikiliza siku atakapoita muhitaji kutoka mahala sio mbali, sio mbali, kwa sababu wito wake atakapoutoa unafika kila pahala, atausikia kila kiumbe, na wakati huo tutakuwa tumekufa sisi, lakini ndo tunatakiwa tufufuke. Atapuliza baragumu la kwanza, tutakuwa wengine tuko hai hapa juu yako, hilo la kwamba wafe wote. Lakini hili analosema la pili linapigwa ili wafufuliwe waliokufa. Kwa hiyo hao binadamu wa kwanza akina baba yetu Adam wameishi zaidi ya miaka 1000 hapa juu ya ardhi. Muda wao ulikwisha, wakafa, wako barzakhi mpaka leo. Sisi tunahesabu miaka na tuna mipango yetu ya maendeleo ya miaka 50 mpaka 100 ijayo. Hatuna uhakika lini dunia itaisha. Kwa hiyo mimi na wewe tukifa tunakaa sana hapo barzakh, lakini kukaa sana kupitiwa na muda sio maana ya kuwa tumepotea, bado tupo. Kwa hiyo wito ukitolewa, tukiitwa, utatufika, kwa sababu hatuko mbali, tuko karibu sana. Fastami' yawma yunadi munadi min makanin qarib yawma yasmauna sayhata bilhaq, wanabisha hawa watu, lakini hiyo ni siku ambayo wataisikia hiyo sauti kwa haki. Dhalika yaumul khuruj, hiyo ndo siku ambayo watatolewa kwenye makaburi yao. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilaina almasir, sisi ndiyo tuliotoa uhai tukawafanya hawa wakawa hai, na sisi ndiyo tunaomaliza uhai wao wakafa baada ya muda tuliopanga.